Basi ni ya mgambo inalo jambo, ni maisha yaone ukikua. Ni maneno manne yenye uzito wa aina yake ndani yake, walosema wangwana, kwani kwao kusoma neno kwa kuona kila herufi, huku wakijua ni aheri ya ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Nilipiga dira pande zote nisipate kung'amua maana ya maneno yale yaliokuwa na ukali ndani yake kwa sababu ya upeo mdogo. Sasa muda umewadia na yaona kwa umakini tena sana, kwani wengi wa binadamu ni lumbwi, hukuchimbia kaburi kisha hukuaga huku wakitabasamu. Ama kweli rafiki asiye na faida ni sawasawa na adui asiyekupenda, ila ukipata fahamu jua ndo mwanzo wa kupotea. Najirudi ila sijui ni wapi nianzie. Nimeduaa na kubaki kinywa wazi, ila yote sina la ziada, tofauti na kusalimu amri na kujisimamia kivyangu, maana nifikiriapo peke yangu napata ahueni ya mtima. Nikodoe macho na kuifanyisha kazi akili yangu, huenda nitapata ufumbuzi juu ya marafiki wanaobeba visu huku nyuso zao zimeng'ara. Sasa nagundua umuhimu wa nywele kwa kuchomwa na jua, na kwa hili napata dhana ya kwamba sio kila binadamu Mungu kawaumba, wengine kaumbuliwa, na njia pekee ya kushindana nao ni kimya kukaa na busara kubukua. Maana ni binadamu wenye upeo mdogo kama wanawake wanaodhamini chai ya maziwa wakati vifuani wamejaza. Kufumbulia kila anayewekeza kuwaridhisha, maana ndani wamejaa ufundo. Maana siku zote bafu kuwa choo, punda amiliki pendo. Na ndiyo maana ni binadamu wanaoingiliwa na mvi wakiwa bado wachanga. Futa chozi kisha kuondoka bila shuruti, itabaki hatima yangu. Ni jicho la tatu na Peter Pez langu jina.